Kwa sababu His Excellency the President did not come himself. Sisi tunaambia His Excellency the President, mimi ndio nilikuwa chief campaigner wake hapa Trans Nzoia County. Na hii Trans Nzoia is part and parcel of Kenya. And we've noticed that mara kwa mara anakuja ana postpone. Last week he was to launch affordable housing, aka postpone. Siku ya leo wananchi wa Trans Nzoia walikuja hapa kwa wingi kumkaribisha rais, lakini rais hakukuja. Madam Waziri, wewe ukirudi huko ambia rais watu wa Trans Nzoia wanataka wamuone hapa mundu humundu. Kuna viongozi wachache wanaambia president unaenda kuwa heckled. Hapa Trans Nzoia wananchi, hawa wananchi ni wa amani. Nyinyi mnaweza heckle president kweli? Na wale viongozi wanapeleka vitina wakisema Trans Nzoia you'll be heckled. Tunasema shetani afanye nini? Mimi mwenyewe kama incoming governor, I'm in charge. Tunaambia yeye akuje hapa akalie hapa Trans Nzoia, because Trans Nzoia is part and parcel. Hata ilifanya nikapigia governor wa hapa, nikauliza governor, ati wewe unataka kuheckle, umeorganize watu wa heckle president? Ali mheshimiwa lelo bandakho buli sindu. Sasa governor amesema he does not organize hooligans to come and heckle the sitting president. Sasa tunamuomba wakati tunaenda kufungua hizi shule ya primary, His Excellency President mwenyewe akuje hapa, watu wa Trans Nzoia wamuone.
Vile Mheshimiwa Chris amesema kumpokea rais. Sasa wale walipeleka fitina, sijui kwa nini mnafanya hivyo, kwa sababu hapa ni nyumbani, na kama kuna sehemu Kenya hii imenufaika kutoka kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto ni Sikhendu Ward.
Hizi fitina kidogo kidogo tuachane naye, because ile kitu inaturudisha nyuma hapa Trans Nzoia ni fitina, because kama rais amepanga kukuja kufungua mambo ya housing, wengine wanampelekea fitina kwamba utakuwa heckled. Baadaye anapanga kukuja sherehe kama hii, wengine wanamwambia utakuwa heckled. Kwani sijasikia anybody akiheckle hapa? Si kila kiongozi ameongea. Wewe nani mwenye uko na nguvu ya kupangia rais? Na kama wewe kiongozi unajua hauna umaarufu, then hapana ingiza rais kwa hiyo mambo yako.